الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kujaliwa kumaliza mwezi mtukufu Ramadhan na leo tunahitimisha kwa Idi, kila mmoja kwa nafsi yake aseme alhamdulillah. Waislamu, tulikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Allah alitupa taarifa kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aliwaita watu wakamilifu wa imani, na kweli tuliona wakamilifu wa imani tulikuwa nao katika ibada hii, lakini akatoa tangazo kwamba mmefaradhisha, mmelazimishwa nyinyi kufunga kama vile ambavyo walifunga wenzenu waliopita nyuma. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ana lengo ambalo limewekwa, na ili lengo lifanye kazi, la'allakum tattaquna, ili upate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tutembea katika lengo hili, ndipo jipime kweli ucha Mungu, kweli somo yako ulitekeleza vizuri, kweli mafunzo ya ndani ya Ramadhani uliyasikiliza na kufanya kazi. Muda huu Ramadhani itakuwa ifanye kazi. Wenzetu waliopita kabla yetu ilikuwa Ramadhani wanaichunga mpaka mfungo 6, alafu mfungo 7 ndio wanaanza kuitafakari tena kujiandaa na Ramadhani. Kwa hiyo waliishi kiibada mwaka mzima. Sasa si Waislamu, isiwe ajabu kusha kwa Ramadhani ndio mwanzo wa vitendo ambavyo wamefanya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema bunia alislamu ala khamsi, kwamba Uislamu umejengeka juu ya mambo matano. La kwanza shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammada rasulullah, kwamba ni kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah na mtumewe Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio nabii, Muhammad ndio nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa iqama sala, na kusimamisha swala, kwamba kusimamisha swala ndio katika mambo matano. Wa itai zaka, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhani, na hii Ramadhani ambayo tuko nayo, wa haji bait man istata'a ila sabila, na kwenda hija kwa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kupata uwezo. Sasa isije tukaibagua tukaona Ramadhani ndio imeondoka na kila kitu kimeondoka. Kuna msemo tu wa mtaani lakini una hekima kwamba man kana yaabudu Allah fa inna man kana yaabudu Allah fa inna Allah hayyu la yamut wa man kana yaabudu Ramadhani fa inna Ramadhana kad madha au kad dhahaba. Yule ambaye alikuwa anaabudia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yuko hai mpaka leo yuko hai, lakini yule ambaye alimwabudia Ramadhani, Ramadhani ndio imeondoka mpaka mwakani. Tujaliwe kufika tena mwakani, lakini kama tukufika Ramadhani ndio imeondoka. Maana yake ni kwamba Allah yupo muda wote, Allah hana likizo. Allah ndiyo ambaye alikupa amri ya ibada ya swala. Ibada ya swala ndio muhimu, ni muhimu sana, na umuhimu wake ni kama unaenda Manzese, unaenda kuchukua vitu, kama huna pa kubebea utabebea wapi? Ukipewa kilo 50 utabebea wapi? Huwezi kubeba. Ndio maana hizi ibada zote hizi zinaongoza swala. Swala ndio kapu lako, kila kitu kinaingia katika swala. Idha salati swala salahat kul, swala ikiwa mzuri, yani matendo ya swala ikiwa mazuri, basi itakuwa kila jambo lako limefaulu. Wa idha fasadat fasadat kula, na kama ikawa imefasidika, imeharibika swala, basi mambo yako yote yameharibika. Isije siku ya Kiyama unaambiwa ulifunga, ulihiji, si ulitoa sadaka, lakini unaziweka wapi? Waislamu, tumnyenyekee Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tattaquna, ili ucha Mungu uwepo. Waislamu, tukiangaliana hasa mwezi wa Ramadhani, tulipendana, mahaba yaliwepo, na yeye innama almu'minuna ikhwa, kwamba Waislamu wanaumini ni ndugu. Tuliona ndani ya mwezi wa Ramadhani undugu ule uendelee. Ikiwa mtu kapata tembe tatu, akubali kwa punje tatu, akubali, anampa mwenzake moja moja, anajua ni furaha kwake, lakini vile mapenzi yanaongezeka. Chungwa lile dogo kila kata vipande vinne, mtu anafurahisha mwenzake, ili kwamba ndio mwezi wa furaha. Furaha iendelee, tupate hisia kwamba yale mapenzi ya Ramadhani kama yataendelea ndani ya miezi hii, wallahi tutakuwa na nguvu, itakuwa heri patikana, mapenzi ya ndugu utaendelea na mitihani itakuwa imeondoka. Kwa sababu tulikuwa chuoni, kila mtu na master yake alipata. Sasa tusichafue, hasa siku ya kwanza kama hivi. Na ndio Mtume akasema, na aswa man asa Allah yawm al-Eid fakaannama asahu fi yawm al-Eid, yeyote ambaye atakayefanya maasi siku ya Eid kana kwamba amemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo ameahidi, siku ya Kiyama, siku ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakasirikia waja wabaya, lakini siku ambayo amewachangamka, amefurahia watu ambao wamefanya mambo mema, alafu uonyeshe maasi. Kiongozi wa kawaida tu huwezi kufanya maasi mbele yake. Iweje mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unaweza kufanya maasi? Pima nafasi ile mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi na leo ukaenda kufanya fujo na aina yote, umeenda kunywa, si umeenda kufanya zinaa, si umefanya mambo gani, basi itakuwa maasi umeyafanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfano wake siku ya Kiyama, jambo ambalo ni zito. Tuogope Waislamu, tusije katika mazito ambayo hatuwezi hata kuyakabili. Waislamu, kina mama kama mnaanza vurugu kidogo, lakini tunapenda kina mama kuwaheshimuni sana, kuwatajataja pale. Kaeni chini kwanza.
Kaeni chini kina mama. Kina mama ndani ya mwezi wa Ramadhani, wallahi ulifikia hatua mkafikiri mmeenda Maka. Kila umwonaye ana shungi, kila umwonaye ana juba mpendeza, unapigia salamu alaykum Sheikh, unamwangalia mbali, kwani nani yule? Ah, wewe juu fulani yule. Lakini nje ya Ramadhani hakuwa vile. Basi kama mtindo huo, inawezekana nusu ya kwa kama hujaolewa kwa nafasi ya kuolewa, lakini kwa nafasi ya kuheshimika Muislamu, jifananishe na mazingira ya Kiislamu, usifananishe mazingira ambayo ya kutaka kutoa thamani yako. Kwa hivyo Waislamu bado tutahimizana tufanye ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umepita tuliofanya, basi na mwezi ujao huu na miezi ijayo tuende nayo hivyo hivyo. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba Ramadhani ila Ramadhan kafaratul ma bainahuna, kwamba Ramadhani hadi Ramadhani basi ni kafara ya madhambi yetu. Tunasemehewa madhambi ambayo tulifanya Ramadhani ile mpaka hapo tunasemehewa, na tukitubu vizuri katika ibada tutasemehewa madhambi ya kipindi hiki mpaka Ramadhani ijayo tukijaliwa. Tudumishe kuyaenzi yale matukufu ambayo tulipata katika miezi yetu ya mwezi wetu mtukufu Ramadhani. Watu Waislamu, tujifaharishe na dini yetu kwa kutenda matendo mazuri. Tusisanishe mimi Uislamu, matendo yako yanatoa yanayoko nje na Uislamu. Na haya yote sisi wenyewe tunafanya. Inawezekana wewe Muislamu mzuri kwa mzuri unafanya mambo mabaya, alafu yule mwingine asiyekuwa asiyetaka dini akamwambia afadhali mimi nisiye swali kuliko anaye swali. Kumbe wewe umechafua ibada yako. Kwa hiyo Waislamu, yote kwa yote tuswali, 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 tusiache swala. Leo siku ya Idi tumehalalishiwa kula mchana, hata kwa mcha Mungu hauruhusiwi leo kufunga. Tumekatazwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hii kufunga na Idi ijayo kufunga. Siku ile hakuna ucha Mungu aina yote, tunachotakiwa wewe ni kula, kula vya halali, sio umeruhusiwa kula na kunywa ndio kaamua wewe kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni makosa kula vitu vile ambavyo vya halali ndani yake. Kwa Waislamu, tunaondoka katika mtindo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturidhia. Fahamu ya kwamba yule ibilisi ambaye alifungwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, baada ya kuingia Ramadhani alikuwa mahabusu, leo ndo amefunguliwa. Tangu jana tukafunguliwa, atasimama barabarani, atakuja kuwavua watu nguo, atakuja kuwatoa akili, atakuwa kuwachanganya watu waharibike. Baada ya siku mitatu unaonekana shida kubwa, unaanguka baa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tunasema wazi tufahamu, siku ya Kiyama kuna watu watajitoa akili wenyewe, asema lau kunna nasma au naqil ma kunna fi sabi sair, tungekuwa sisi tunasikia au tuna akili tusingekuwa katika kundi la watu wa motoni. Kwa maana usijitoe ufahamu, usijizime data zako kwamba Allah anakusahau. Allah hakusahau, anakuona. Kwa hiyo Waislamu, mategemeo yetu kwamba tutadumu katika ibada ili tuwe katika salamu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie heri, atujalie afya njema, atupe moyo kupenda ibada, atusamehe makosa yetu sisi na wazazi wetu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'd. Watu Waislamu, tujifananishe na Waislamu wa mwanzo. Waislamu wa mwanzo wakiambia jambo walikuwa wasema samina wa atwana, tumesikia tunafuata. Lakini Waislamu wa sasa hivi ni wao wanasema samina wa asaina. Imamu amesema tusitoke, tumekusikia kila hatutaki. Inna lillahi. Jichunguze Uislamu wako kwa barabara, mnayetoka Uislamu wenu kwa barabara au una nusu. Usipomheshimu imamu wako unaheshimu nani? Atiu Allah wa atiu Rasul wa ulul amri minkum, mtii Mwenyezi Mungu na mtumewe Na viongozi wenu. Isije imamu aheshimika siku umefiwa, uenda kuolewa au nimekubali kupata na msimamo ndio unaje kwa imamu. Kina mama mmetuangusha, mmetuangusha katika Idi ya leo. Kina mama ndio mmetia aibu. Fahamu ya kwamba mmetoka mmetia aibu. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba man sama Ramadhan thumma atba'ahu bi sittati min Shawwal fakannahu sama dahra kullah, yule ambaye atakayekuwa amefunga Ramadhan kisha akafuatilia siku 6 baada ya Ramadhan, kana kwamba amefunga mwaka mzima. Ni ofa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imewekwa hii kupitia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili watu tupate thawabu za mwaka mzima. Sasa nahimiza hili watu wanakaida kwamba hii ya wazee hii si namna gani, ukiwa ni suna lakini suna ambayo yenye nguvu, alafu iko ndani ya Shawwal, unaweza kufunga kwa mfululizo ukaanza kesho ama siku yoyote, lakini alimradi upate siku 6. Lakini vyema wewe ukifululiza kuna raha kwamba ukitoka ndio umeinua. Alfasalam na wewe tu Allah Subhanahu wa ta'ala akasema man kana minkum marida au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra. Katika funga kule akasema kwamba yule ambaye alikuwa na maradhi au alikuwa na safari, basi mambo kishamondokea, basi alipe ile somo. Maradhi ulikuwa unaumwa, basi kuanzia leo hii ukipata nafuu unatakiwa ulipe. Ukapona, ukazembea, ukaja kufa, basi ndugu zako wabidi wailisi ile somo wakulipie. Unaye mwanao kufanya kazi hiyo? Unaye nani atakufanya kazi hiyo? Lipa mwenyewe kabla haijafika hatua hiyo. Upande kina mama, katika ada zenu nazo natakiwa ifikie hatua hiyo mlipe. Mwenyezi Mungu amependelea katika swala mnaachiwa, hakuna kulipa, lakini jambo hili kuonyesha utukufu wake anasema hapana, udhuru ukishatoka lipa zile siku. Unaona kama kichekesho kinafikia hatua bado Ramadhani siku 5, bwana mimi nilikuwa na siku zangu zile ilikuwaje? Tunaambizana mapema ili mtu aweke katika mahesabu yake. Lakini vile vile kwamba kila mama ambaye alikuwa ananyonyesha akachelea nafsi yake afya itakuwa mgogoro, basi naye abidi afunge. Lakini kwa sema naogopa mwanangu atateseka, basi utafunga na kutona fidia. Usimhofie binadamu. Mtoto ni umbe, ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au anajua jinsi gani ya kumlea. Au kwa mjamzito Mwenyezi Mungu anajua Subhanahu wa Ta'ala kwamba ndani ya tumbo mtoto ataishi namna gani. Sasa usije kwa ajili ya ujauzito, sema kwa ajili ya afya yangu, sema naogopa kichote tumboni, itabidi ulipe na fidia. Uislamu ni mwepesi, Uislamu ni mwepesi, wenyewe ndio wagumu. Yuridu bikum Allahu al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah anasema kwamba amatakieni mambo mepesi wala hakuwatakieni mambo mazito. Uzito wa Uislamu utaamua kuyafanya mazito, lakini jua kwamba ipo siku utakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukasirikia ili akuadhibu kwa vile kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya sababu, bila ya msingi. Kwa hiyo Waislamu, katika suna ya siku ya leo, kama unatoka njia fulani, badilisha njia ambayo inawezekana kufika nyumbani mapema. Kama nyumba yako imekaa mkabala, huna jinsi, lakini ipo haja suna upate thawabu. Kama unatoka njia hii unapita njia hii. Lakini wewe kusalimiana, yaani kupeana mazawadi, kuwakumbuka wazee wetu waliotangulia, hali muamalati mbalimbali ambao hutuonyesha kwamba leo siku ya furaha. Lakini watu wa Islam, kwa kuchelea muda, la mwisho ni kwamba kila mzazi mwanawe ampe kama ampe fedha atakayempa, isije watoto wanazura barabarani, naomba hili, naomba hili, wanatukanwa, wanadhalilishwa, jambo ambalo halipendezi. Mtoto anakuta shikamoo baba, naomba hili, hana mzazi. Mzazi yupo, malizana nyumbani huko. Hii kupita barabarani ni kujifedhehesha, kujifedhehesha na kufedhehesha Uislamu. Nyumbani kwako piga dona lako, piga wali wako, kutoka pale watoto mia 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 hivi tena na mia yenyewe na unawakutwa vunjika, haina maana yote. Sasa watoto tuwazuie, na hivi sasa tuko barabara zizatishe barabara zetu zishakuwa kubwa, tusije tukapata madhara. Watoto waangalie wanaotembea, yuko na nani, yuko namna gani, isije mtoto akaibiwa ama akapotea. Tunakuja kutuangalia msikitini, tangazie mwanangu, sitangaze, itakuwa ni uzembe. Hakuna matangazo msikitini haya yasieleweka. Na Mtume anasema kwamba mtu akipotelewa kitu atakini, basi mwambie bora kisionekane.
Tunapeana nasaha hizi ili tuwe katika mazingira ambayo yako salama. Labda tu kuna watu jambo unakuwa gumu kuelewa, tuzungumzie tu kwamba hii zakati fitri Mtume Muhammad sallallahu ndiye alifaradhisha, akasema tuhurati liswaimi min arrauth wal-laghw, kwamba mtu ambaye ametoa sadaka, ametoa zakati fitri ametoharisha saumu yake kutokana na maneno na kauli na matendo ambayo yalikuwa machafu. Yawezekani umetembea Manzese, umepita umefunga kibado macho hayo unaangalia tu. Jicho la kwanza la awas la bahati mbaya, umeona mzigo bahati mbaya, lakini bado ukubali, unarudia tena, unamsindikiza mpaka Manzese. Sasa ile maana yake ukitoa sadaka fitri imetoharisha. Mwakani usije ukajichanganya ukaona kwamba jambo ile labda mpaka mashehe labda hapana, kafaradhisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sema tu matul masakini, kwamba ni chakula cha maskini. Hapo ukiangalia wengi maskini, basi wewe mwana faa ukampa. Sasa si mwakani wewe ukajichanganya. Lakini na muda wake tulitangaza mapema kwamba man adaha kabla sala fa huwa makbul, yule ambaye ametoa kabla ya swala imekubaliwa. Wa man adaha baadaha fa huwa sadaqa min sadaqati, kwamba yeye alitoa baada ya kuswali akatoa sadaka ya thawabu ya sadaka ndio sadaka za kawaida. Ile lengo fadhila kubwa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametangaza itakuwa amekosa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa an amir mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq
رضي الله
wa amir mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amir mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amir mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib وعلى بقية أصحاب في جنة.
رضي الله رضي الله رضي
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
آمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. رب اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.